Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Skala Mlaki again kwenye Chemba Lokoma. Leo iko kitu tofauti kidogo, nimefunga safari kama unavyoona, niko Uswahilini. Hii ni Mburahati ambaye nimemfuata huku ni Bindoza. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye tasnia ya filamu. Tangu tumemwona Kidedea kwenye Siri ya Mtungi, tukaja kumuona kwenye Kombolela, na sasa hivi kwenye Fungu Langu. Njoo ukae nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia Chemba Lokoma. Nimekuja mpaka nyumbani kwake. Behind the camera ni Osborne Muga. Mimi nimekuja kukaa hapa na mama yangu tupige story uweze kujua kidogo kuhusiana na tasnia yake, changamoto ambazo amezipitia tangu ameanza sanaa mpaka hivi sasa ambavyo amefikia. Mimi ni Skyla Mlaki, niko na Bindoza au Bibi Kikala. Yes, kama nilivyokuambia mtazamaji wa Lokoma TV, nimefunga safari mpaka Mburahati kwa Bindoza ama Bibi Kikala kupitia Kombolela, na sasa hivi tunamuona kwenye Fungu Langu. Tunataka kujua viwili vitatu kabla hatujamalizia Bi Kikala. Ni kipi ambacho kwenye tasnia hii ambayo umeifanya kwa miaka mingi tangu nakujua Kidedea mpaka hapa ulipofikia, najua kuna vingi ambavyo umevipitia. Nataka kushare na sisi vitatu ambavyo kwanza hutoweza kuvisahau.
I say kwenye sanaa kuna mambo mengi sana, mengi sana, mabaya na mazuri. Na mtu mmoja huyu mwehu anapita.
Wewe mwehu mwenyewe kama sijamalizika.
Unaona bwana, sisi tunashuti mapolini kwenye nchi za watu. Tulienda sehemu moja Likawage kusini, kuna kazi za kiasili tulienda kufanya, kwa mimi Msisili Tambi Tambi. Baba yangu hatari ile nchi, hata mtoto mdogo muogope. Basi sisi tumelala kwenye yale majumba ya majani yale, tukalala. Mimi nimelala hapa na msichana kalala hapa, ana mtoto. Lakini usiku mtoto analia, naamsha mpaka nachoka, aamki, natikisa hivi, aamki. Sasa kuna sisi tumelala hivi, wengine kule tumekutanisha miguu, wale wakule wananyanyuka hivi wananiangalia, afu wanarudi wanalala. Hao walikuwa wananiangalia, walikuwa wametoka Kilwa.
Najua nini kinaendelea.
Wananiangalia wanarudi wanalala, mimi natikisa tu, natikisa mpaka nachoka, namchukua yule mtoto namweka kifuani, nambembeleza kama ataputiwa kidogo, lakini bado niko macho. Yule dada ndo anakuwa kama amekurupuka sasa, mama mama, nipe mtoto. Mimi nikamuuliza, wewe unalala unakufa, wewe una mtoto, ulalaji sio mzuri. Mama, Wale wananitizama. Sasa sisi tuna dereva ambaye alitupeleka kule. Alikuja asubuhi tukamhadisia, akasema da, nilikuwa sijawapeni taarifa ya hapa. Hapa ndo palivyo, lazima mjaribiwe. Na huyo dada anageuka kabisa simba. Nikasema mtume, kama anageuka simba mimi satanila nyama jamani, mimi naogopa. Akasema usiogope. Kwa hiyo nikilala nilikuwa naomba dua. Na hata hivyo tulienda mpaka kwa mwenyekiti. Tukaenda kule yule aliyotupeleka akatukabidhi, tukasema jamani, hapa tumekuja kufanya kazi, hatukuja kufa. Unajua Msisili tena aliongea. Sasa akasema hamna shida jamani, mtarudi salama. Na kweli tulirudi salama. Na sio hilo tu, lingine mimi nilivutwa kabisa kidole changu cha mguu. Nimelala, nimevutwa, nimejikuta niko kule kwenye jalala. Tumelala, tumeona kama mtu ananivuta naota, lakini naona navutwa. Sasa kujizuia siwezi, na tulilala chini hivi mtandika mikeka. Basi nilikuwa nakwendea hivi. Mama wangu, watu wote wakaamka, nakuja kuniachia yule mtu. Najitizama ni pale ndio tunapotupa majani. Tukifagia, tukipika tunapotupa. Na nilikotoka kulala kule, tukaamka tukulala tena mpaka asubuhi. Na hiyo kazi ndio ilikuwa mwanzo mwisho, na tulicheza uchawi. Kama walitujaribu, wakasema ngoja niwakomeshe hao.
Jinsi wachawi.
Nyinyi si wachawi. Nikamwambia yule mtoto, bwana nakwenda nyumbani siwezi. Oh mama, basi ngoja tumalizie, ngoja tumalizie. Ndio nimalizia, tunarudi salama, nashukuru. Mimi na Msisili tumepata matatizo mengi sana. Kwenda kushuti sini za mapolini huku nchi za watu. Oh, Msisili mwenyewe
Ilikuwa nchi gani?
kwanza ndo huko nikokwambia. Hiyo mingine mikese.
Hiyo nyingine ni Msumbiji au? Nchi gani?
Huko Likawage.
Likawage.
Likawage iko kusini, lakini iko karibu sana na Msumbiji. Na iko karibu sana na Morogoro.
Okay. Na kwa ufupi tu ni kwamba pitani huko nyuma, pitani.
Aisee, tunafanya interview nje ya kibaraza cha Bindoza. Kwa hiyo watoto wanapita na ni moja kati ya watu ambao ni mtu wa watu kwa ambapo anaishi. Tumekuta kaamka tumemvamia kama unavyoona.
Haki ya Mungu. Leo niko
Kwa hiyo vitu vingine tunaishi navyo kama vilivyo. Bindoza, situation kama hizo ambazo hali kama hizo ambazo unakutana nazo ni mara ngapi katika tasnia hii tangu umeanza ushakutana na vitu vingine ambavyo ni vya kutisha kama
Nimekutana navyo mara ya kwanza ndo kama hivyo Mkawage. Mara ya pili nimekutana navyo Mikese sehemu moja ndani ndani huko. Mara ya tatu Mkuranga. Mkuranga ndani ndani huko kabisa, sio mjini hapo, ndani huko. Unalala unaogopa kwamba atakuja mdudu atakuja nani, na tunalala nje. Kwa hiyo baba acha.
Sawa. Kutoka Kidedea kwenda katika Siri ya Mtungi mpaka sasa hivi tumekuona kwenye Kombolela, tunakuona sasa hivi kwenye Fungu Langu. Tofauti hapo, tupe tofauti hapo kati ya hizo kazi nne ambazo umezifanya ni ipi? Kidedea ndio tulipoanzia, mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao nilishuhudia. Siri ya Mtungi ni moja kati ya kazi ambayo production ilikuwa kubwa sana, ilikuwa ni wazungu na kila ilikuwa ni ndoto ya kila msanii. Tukaja kuona kwenye Kombolela pia Abdul amefanya akiwa ni platform ambayo kila mtu anatamani kuwepo katika kazi zake sana.
Sana.
Anachukua tuzo, anafanya vizuri kijana. Na hapa nje ya kamera uniambia ni moja kati ya vijana ambao wanakuthamini sana. Tupe kwanza tofauti, alafu tuje katika thamani ambayo wewe kama mzazi, kama mama kwenye hii tasnia ambayo unahitaji, ambapo kwa maproducer wengine ambao hujaona. Tupe tofauti.
Tofauti nimekwambia kwamba watu hawa maproducer hawatuthamini, lakini siwezi kumwambia nani.
Sawa.
Hawatuthamini, hawatujali. Wewe ukienda unashuti tu mradi kakuchukua basi. Umeona bwana? Ndio kama hivyo, nauli shida, kula yenyewe watu hawakujali, unaona? Vitu kama hivyo. Sasa mimi nashuti pale, nipo pale kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hata kama mimi unaniona labda sifai au sina maana, au labda sio msanii mzuri kama unaowaona kwamba wazuri umezoea kufanya nao kazi, lakini umeniita nithamini, nijali. Kwa sababu mimi siku zote siko na wewe, niko kwangu, hata kama sina hali nzuri, lakini kwangu, sijaja kwako. Wewe umenitaka tufanye kazi, basi tuheshimiane. Ni wengi tu ambao wamefanya hivyo kwa kweli, kama nilivyokuambia mara ya kwanza.
Wewe kama mama, au unaona kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika kwa vijana ambao wapo pale nao ni washiriki wa hizo kazi, unaona wewe havikupendezi?
Sana. Sana. Yaani kuna vitu vingi tu vya ajabu, ila sema ndio hivyo tunavivumilia. Na hata anaweza akaja mwenzio mwingine ukaona akathaminiwa akajaliwa, wewe pale hata hawana habari na wewe. Sasa unajiuliza yule mwenzangu ndo ana sanaa kubwa sana, au yule ndo ana uwezo, au yule ndo mtu kuliko mimi.
Na ukiangalia Bindoza ni star.
Lakini kwa nini na saa nyingine mimi ndo niko sehemu ngumu, lakini mtu anichukulii ule uzito, hebu niambie. Lakini ndio hivyo tunafanya kwa siri, lakini bila shida. Au wallahi nisingefanya sehemu kama hiyo, ningeacha, kwa sababu mkataba ninaochukua labda kama ndo nimeanza, hiyo hela kwanza nikichukua kama sijui shilingi ngapi, siitumii mpaka nione ile kazi ikoje. Nikiona vipi nairudisha, napumzika zangu.
Hiyo ndo sheria yake.
Sheria sasa, kwanza hii mikataba yetu sisi unaifanya kazi tofauti na siri ya mtungi. Siri ya mtungi mkataba unaandika kwamba kwanza usitoke nje ya Dar es Salaam, pili usiwe na alama yoyote ya kidonda, tatu ukifelisha kazi yao uwalipe wewe wao.
Ndio.
Ehe. Na hata ukisema mimi siwezi kufanya kazi uwalipe bila hivyo mahakamani. Lakini sisi tunapenda mikataba ya Kiswahili tu.
Hivi hela si nzuri au nakwambia hivyo huku hela yenyewe inakuwa hela
Kwa siri ya mtungi hela unakwambia hivyo nzuri. Lakini sasa huku mikataba hiyo hamna.
ulipata milioni ngapi?
Hiyo siri yangu. Hiyo siri yangu bwana. Hiyo siri.
Sisi ya mtungi
Hawakunipa mabilioni, lakini ilinufaisha sana.
imekuwa ni hela nzuri
Sana.
na production
Sana. Yaani hiyo hatari baba, usiseme, mimi sijaiona kwa kweli. Bwana.
Yaani wanakuongelea Kiingereza mpaka siku nyingine maneno yale unasema unaelewa hapa nifanye nini. Unajua hizi kazi zetu hizi maneno mengi ya Kiingereza wakati unashoot. Lakini sasa wale ndio wanaongea moja kwa moja. Sana sana utasikia jina tu Bi Farida. Ndio hilo utakalolijua, lakini hivi vitu vya kuanzia kushuti nini unaelewa. Lakini hata tujitahidi na yetu kwanza kumfundisha Kiswahili.
Mzee Kikala naye ametoka. Oh, kweli.
Mzee Kikala nilikuwa naye Siri ya Mtungi.
Nilikuwa naye.
Yeye ndo alikuwa mume wangu na mimi ndo nilikuwa mke mkubwa.
Na ukifanya research wewe, Duma, Mzee Kikala, Godiva wote ni zao la Asili ya Mtungi na sasa hivi mnafanya vizuri sana katika hii tasnia.
Sura sana sana.
Una lipi la kuliongelea kuhusiana na hicho? Ni kwamba kule mapishi yake yalikuwa ni mazuri ambayo yamezalisha watu ambao ni bora. Kwa sababu gani? Godiliva ni moja kati ya wadada ambaye sasa hivi naweza nikasema kashindikana, kwa sababu kila mwaka yeye ndo namba moja tuzo ya uigizaji bora.
Sana anapata tuzo.
Lakini Duma pia naye amekuwa anabisha katika hii tasnia, ni mbishi kweli kweli, anafanya kazi zake tunaziona. Mr. Kikala ni mwalimu Bagamoyo.
Mwalimu Bagamoyo na dada mmoja anaitwa Beatrice, naye mwalimu anafanya kazi Bagamoyo.
Ni mapishi ya Siri ya Mtungi ama ni
Mapishi asili ya Mtungi.
kwa kile ambacho umekipata kule Bindoza, ulikuwa na uwezo wa kusema na wewe pia unazalisha vitu vingine. Unafikiri vijana wanafeli wapi? Kwa nini tunashindwa kupata bora wengine zaidi ya nyinyi?
Unajua bora wapo na wanakuja, lakini sasa wanakuja kiuhuru sana, hamna wa kuwawezesha, ndio hilo tatizo.
Tunafeli wapi kwa kile ambacho wewe ukiona tofauti na
Tunafeli kwa sababu hatuna mtu ambaye anatusimamia tukafanya kazi nzuri. Tunajichanga changa, tunafanya wenyewe, ndio hiyo inakuwa ngumu. Lakini kwa mfano kama vile Siri ya Mtungi alivyokuja, ile ilikuwa shule, shule sana tena kubwa, na ndio maana tuliweza kufanya vile. Hata ukiitwa sehemu nyingine unafanya vizuri.
lakini nafasi kubwa Bindoza kwenye tasnia.
Hamna.
Unajua mimi nilitakiwa na yeye nikukute na msafara mabodyguard sasa hivi.
Subutu, haiwezi kutokea hiyo ndugu yangu. Kwa hizi kazi tunazofanya sisi wenyewe hapa Dar es Salaam, hamna. Yeye mwenye kazi yake akupe hela hiyo mpaka uwe na bodyguard, yeye mwenyewe anapata shilingi ngapi?
Bindoza tulitakiwa sasa hivi tukukute hata sasa hivi hapa tumekaa, lakini hapa tuna tuzo tano tunazionyesha.
Hiyo kama ingekuwa niko nje, lakini sio kwa hapa.
Hawathamini, hawathamini.
Wewe pita kule.
Unahisi hawakupi ile thamani ambayo unastahili.
Hawakupi hiyo. Hiyo ni ukweli kabisa naongea. Hawakupi hiyo.
Wanakuchukulia kwa poa tu.
Lakini wenzetu wazungu kule wanajaliana, wanathamini. Kazi moja tu ukifanya wewe unakuwa milionea. Na watu wanakujali, wanakujua, lakini huku utachakaa wewe. Kuna watu kibao wamefanya kazi hata mimi sijaingia kwenye tasnia mpaka leo watu hawawajui na wala hawathamini. Sisi tu Waswahili bwana, shule nayo.
Shule ambayo ameshikilia ile madaraka shule ya wapi?
Shule nayo muhimu. Kuna watu hawana shule, lakini wote walikuwa na shule unatamani ufanye kazi yake kila siku.
Lakini pale juzi kuna Steve
Sasa huyo mtu unayemtaja kwanza, yeye alikuwa hayupo kwenye uigizaji toka zamani. Yeye alikuwa anaiga sauti za watu wakubwa, marais hawa nani, lakini watu walimuona kipindi kile kina marehemu Kanumba kwamba bwana unaweza kufanya kazi kweli, na akaja akafanya kazi vizuri, sio kwamba alipitia kundi, na kama alipitia kundi hatujui, lakini sio kweli. Sasa utaona hao ndio hao wenzetu wameingia kule mbele, lakini wamepata nafasi na wametoka.
kina Kajata.
Na wao uliochimba sana usifikirie utatoka. Wale ambao hawajachimba sana ndio wanatoka na wanakuwa wako juu.
Wewe ambaye
Unasota tu hapo kila mwaka unasota.
hebu umetuweka kwenye mabano. Hebu tuambie kwamba wewe ambaye
Wewe ambaye umeanza labda kwenye vikundi, umefanya mafundisho mengi, umejua sanaa jinsi ilivyo, wala hutojulikana.
la
Lakini yule akichukuliwa leo tu akiwekwa pale kwenye kamera, hata kama hajasumbuka wala hajajua ugumu wa sanaa nini, wala hajajifundisha, anatoka. Wewe anakuacha hapo hapo. Kwa hiyo mimi msanii nilipitia vikundi, shauri yako. Wewe pitiaga vikundi, wenzao wanasonga mbele. Na hao wao nao wataja wako mbele, hawezi kwa kuchukua wewe kukushika mkono. Hicho ndio tatizo letu sisi.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo tuna safari ndefu mpaka kufikia nchi ya ahadi, especially kwenye upande wa sanaa.
Safari ndefu, labda serikali ishike mkazo kweli kweli, lakini sio sisi wenyewe.
Imeshika mkazo sisi nani serikali sasa hivi kuna tuzo za serikali mamangu, mama kawaletea na mikopo tena, lakini hamchangamkii fursa.
Tunzo zipo. Katuletea na mikopo.
Tunaona tu wale wale wakina JB labda kina nani ndio wanaenda kuchukua, nyinyi mama zetu hamwendi kuchukua.
Bwana ndio hivyo, unaweza kuona kuchukua ndo kama hivyo, huna kazi nyingine, utafanya utalipaje na ile hela ya serikali? Mwisho itakutia hatiani, ndio maana tunaziogopa.
Mmeandaliwa na gereza.
Haya, unaenda kuchukua ile uchofanyia hamna, unafungwa bure aka.
Hela ya moto.
Ya moto babangu, sio kweli, sio siri.
Mnaogopa.
Tunaogopa.
Bi Kikala, niongelee hapa mtaani kwako hapa. Bi Kikala ana kwanza uzuri wa kujulikana, lakini pia na ubaya wa kujulikana. Tupe kwenye engo mbili hapa mtaani, kwa sababu kuna mwingine wanaweza kukufanya hata wewe ukawa mwenyekiti wa serikali za mtaa, matatizo yote yakakuletea wewe. Lakini uzuri ni kwamba hata sometimes ukikosa chumvi unaweza kuchukua hata dukani pale. Hebu tupe katika pande mbili, nzuri na baya, ipi kujulikana hapa mtaani?
Kwa ujumla kwenye mbaya siwezi kuongelea. Naongelea nzuri. Watu naishi nao vizuri, wananipenda, wananithamini tena mno.
Ukimgusa Bi Kikala una
Lakini hata hivyo silali njaa hata kama sina hela, kwa sababu hizi kazi si hatufanyi kila siku. Lakini mimi nitakula, nitashiba kwa hawa hawa majirani wangu ninaokaa nao, naishi nao vizuri. Basi, lakini kwa kitu kibaya kwa kweli bado sijakiona. Ila tatizo liko moja. Hata wewe ukiwa na shida, mtu anakuambia, ah, wewe msanii mkubwa bwana, una shida gani?
unaona sasa,
Unaona, kumbe huna hata chochote cha maana unachokifanya.
na ukienda kukopa utakavodaiwa ni tofauti na
Watu wakipita wakikuona umekaa hivi, yule bibi kumbe anakaa huku. Sisi tulijua anakaa huko. Mwisho mtoto mmoja nikamuuliza, wewe ulitaka nikae wapi? Kwani hii sio nyumba, hili jiwe umeona nimekaa kwenye jiwe hapa. Kwa hiyo msanii yoyote akiwa mkubwa basi ahame hapa aende huko kwenye nyumba za wenyewe waliojenga huko. Kaambia hapa mimi ndo kwetu na ndo naishi hapa.
Okay. Baba yuko wapi? Baba yetu.
Mzee wangu mimi tulishaachana siku nyingi sana.
Watoto
Wanne. Sasa hivi wakubwa. Wakati nimeachana naye walikuwa wengine bado wanasoma nini, nimepigania mpaka wamesoma soma wamemaliza, lakini sasa hivi kila mtu yuko kwake.
sanaa.
Maisha tu mengine.
Mbali na sanaa, Bindoza anajishughulisha na kitu.
Mimi mbali na sanaa, huko siku za nyuma mimi ni mpishi. Nilikuwa nafanya kwenye mahoteli hapana, nilikuwa nafanya kwenye mahoteli makubwa makubwa. Hata hapa Dar es Salaam nilikuwa Rombo hotelini kubwa.
I say. Kwa hiyo hapa tungekuja mapema tungekula msosi mzuri sana.
Wakati niko Kidede, Wakati niko Kidede mimi nilikuwa Rombo. Umeona?
Ilikuwaje sasa ukaacha? Au umri?
Umri umefika, alafu sasa ile kazi ya jiko sio mchezo, unapika vitu vingi. Unaweza ukaumwa baadaye nini. Kwa hiyo nikasema mimi ifikie mahali ngoja niache nibaki na sanaa yangu.
Hiyo Bindoza, unataka uniambie kile chakula cha Five Star ambacho hata mzungu anaweza kula, wewe unaweza ukatutolea fresh.
Vibaya mno.
Sasa
Sababu mimi nimeshasomea hotel management.
tupe hata vyakula vitano. Tutajia hata majina, hata majina.
Hamna, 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 inatosha bwana.
Tutajia. Kuna vile vyakula majina haya yanakuwaga magumu magumu. Kama kipi ambacho unaweza kukumbuka.
Sasa mbona vingi tu? Naweza nikakupa vyakula vyepesi labda sandwich. Hivi vyepesi vyepesi. Na sandwich ningekwambia ina maana unachukua kuku. Unaona? Unamchambua chambua vile vinyama vinabaki nyama tupu, unamweka kwenye mkate. Unapaka na siagi kidogo unamweka kwenye jiko. Akitoka ule mkate unakuwa mwekundu na ile nyama vile. Labda vitu labda chops, egg, labda meat chop. Basi ndio hivyo.
Huyo ndo Bindoza ambacho ulikuwa ukijua kuhusiana naye, kafanya kazi hotelini na safari yake kidogo ya sanaa ina mafanikio kulingana na zile hatua ambazo amezipita. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zake ambao nilifanikiwa kumshuhudia akiwa kidedea, lakini ikawa ninashuhudia tena kazi zake tangu pale yupo katika Siri ya Mtungi, tukamuona kwenye Kombolela, tukamuona sasa hivi kwenye Fungu Langu.
Wewe utamu.
Bi Kikala, kipi ambacho kinakukera mitandaoni kuhusiana na wewe? Waswahili na tasnia yenu ni
Mwanzo vinavyonikera vingi, watu kukaa uchi. Aisee, inatisha sana.
Ila si mkutano kwa location uambiani.
Alafu maisha hata kama unamwambia mtoto wa mwenzio ni wa mwenzio baba. Kwanza ndo kwanza atakuona wewe nuksi, unamwonea wivu kwa sababu mwenzio yuko juu. Kukaa uchi mle, siri zao za kugombana nyumbani, mapenzi yao toka wanaanza kutongozana mpaka wanaanza kuishi maisha yao mpaka wanaachana, habari zote ziko mitandaoni. Kwa hiyo hata wanachokifanya usiku yeye na mpenzi wake kipo mitandaoni. Sasa haya maisha gani? Msanii huyo tena mkubwa. Vitu hivyo mimi vinanikera sana, sivipendi.
Inawezekana hivi vinatokea hata kwa watu ambao hawajulikani, ila tatizo linakuja kwamba wale ambao vinaenda mitandaoni ni watu ambao wanajulikana ni wasanii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Ongelea kama mzazi in general, yani kwa ujumla, unahisi nini hasa kifanyike?
Unajua serikali yetu ndio ilikuwa isimamie mambo haya sana, kwa sababu tunavunja maadili, watu kukaa uchi, kufanya vitu vya ajabu mnako kwenye mitandao mle, watu wote wanaona hawa ni Waafrika na sio Waafrika, tuna maadili wa Afrika, sio tabia zetu. Nyimbo za matusi, mtu anaimba nyimbo matusi kabisa, na wanavaa uchi ndo wanacheza, lakini wanaume wenzao wanavaa nguo. Sasa mimi nashangaa hii serikali yetu, au kwa mfano BASATA labda huko sote, hawawaoni hawa watu, hawachukulii uzito. Kwa hiyo na sisi tunawaiga wazungu tunakuwa hivyo. Lakini sio asili yetu hiyo, hiyo sio kabisa.
Bindoza, asante kwa ushauri na elimu kadogo kututupa, ila nataka nijue sasa hivi Bindoza akiwa anasafiri ni shida gani ambayo anaipata?
Shida mwenzangu kwenye kiti, kama ukiwakuta watu wameshapanda kwenye gari, watu wote watakugeukia. Kama ulikaa mbele, basi wakula hata nyuma watanyanyuka hivi.
Takuangalia. Na mikoani huko vipi?
Huko mikoani si ndio nikwambia baba unavaa
Kuna story moja ulinipa hapo ulivaa nikabu.
unavaa nikabu huko mikoani. Kila mtu anakujua jina.
Nishawahi kupiga story na mama nyama yao. Aliniambia ashawahi kuzomewa kwenye daladala na star. Akaambia, ah, hala gari. Waje haijawahi kukukuta hiyo.
Hapo ndo bado sijapata. Lakini na mimi kila siku napanda gari baba, sina gari, sina usafiri. Napanda hizo hizo daladala. Waseme wasiseme watajua wao. Lakini ukipanda mle lazima watakushangaa sana. Ndio kitu ambacho mimi sikipendi.
Shida inakuja kwenye uhalisia wa maisha ambayo mnaonyesha kwenye TV ni tofauti na uhalisia ambao, na hii shida inakuja kwenye kipato, wanawapa hela ndogo.
Hapa kwenye kipato sana.
Hebu ongea na maproducer.
Maproducer wenyewe huko wanakopeleka hizi kazi wanapewa hela ndogo.
Ala, kumbe shida inaanzia katika hiyo sehemu.
Sasa yeye hawezi kukupa wewe nyingi, alafu ana watu wake anawaona hawa ndio nitawapa hela nyingi. Wakina sie ndo hata unapewa hata vitu vieleweki, ila unafanya kwa sababu unataka ufanye kazi.
Na kwa hiyo Bindoza sasa hivi hamna ambacho anajivunia kupitia sanaa, labda kajenga au labda kafanya nini.
Wala sijivunii chochote, hiyo naongea ukweli kabisa. Sina hata ninachojivunia babangu. Ninajivunia mimi tu nikidondoka watu wataniokota. Kujulikana sio star, kujulikana hicho ndio najivunia. Watu wananijua tena wananithamini watu kuliko hata hao wananipa kazi zao. Unaona, hicho ndio ninachojivunia, lakini sio kusema labda nina nini nina nini, sina chochote.
Chemba Lokoma leo ilikuwa Mburahati na Bindoza, tumepiga naye story na kasafari kidogo kutokea Kidedea, kutokea mtaani ambapo alikuwa anafanya mazoezi kwenye mpaka kwenye siri ya mtungi, tukaja kukutana naye katika Kombolela, mtoto wake Abdul aisee kamsifia sana hapo. Tukaja kumuona tena katika Fumbo Langu, nikasema mimi ni nani sifunge safari kutoka Sinza makao makuu ya Lokoma TV au Empire Lokoma mpaka huku Mburahati kupiga naye story. Hapo utakuwa umeenjoy. Kuna kashikashi nyingi sana amekutana nazo katika tasnia yake, uchawi. Hivyo ulitoka uchawi unaigizaga siri nyingi sana za uchawi. Wewe kama ulitaka
Kule nyuma niliigiza sana mambo ya uchawi uchawi, lakini hapa katikati nimeacha.
umeacha upewe siri zaidi.
Sizitaki hata hivyo. Kule nyuma nilikuwa naigiza uchawi kweli, mama ujipaka misizi, mimi usingo una wanga, nikaza jamani, Maanake tunapata matatizo huko huko kwenye kazi, tunawangiwa na wenye michezo yao.
Hiyo kuletea shida. Wanakujaribu.
Tunaugua, tunaona madole yamevimba, wengine wanarudi wanaumwa. Tukasema hii kazi haifai, tuiache.
Wakuone uko vizuri au unaigiza.
Wao wanajua labda sisi Tunajua ile kazi, na kama wakishakuona wewe hujui, kwa nini tunawadhalilisha? Ndio tunakuumia.
Unapigaga story na Bimwenda?
Mimi mwenda mimi napiga naye story, nishafanya naye kazi nyingi.
Na naye anakwambiaga anapataga shida gani?
Yeye anapata shida, anasema lakini mimi watu wache nipate shida, lakini kazi ile inamsaidia. Anapata hela, anaishi, amejenga, ana gari. Sasa ana shida gani? Watu wache wamseme, lakini maisha yake mazuri.
Okay, ni hayo tu. Behind the camera ni Oz Osborne Muga, ambao kwa pamoja sisi tumekusababishia Chemba Lokoma leo kidogo iko tofauti, tumekuja mpaka Mburahati. Mama kachoka, ndio tukasema sisi ngoja tumfungie safari kwa huko huko baada ya kuja kwenye seti yetu ya ofisini. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa imekuwa ni Chemba Lokoma. Until next time, bye bye.